Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Chronology, karibuni tena katika somo letu la tatu, na niwakaribishe kwa ajili ya kuendelea na somo la tatu. Lakini kabla ya kuendelea na somo la tatu linalosema vita na joka kwa miaka 12 ya unabii, tajirudisha kidogo katika mambo ambayo tumeyajadili katika somo lililopita, somo la pili. Tuliona ya kwamba wafalme wa Agano Jipya wanaanzia na joka lenye pembe 10. Alafu katika Ufunuo 13 kuna wanyama wawili, mnyama wa baharini kwa miaka 1260 na mnyama wa nchi kavu naye kwa uwezo kama huo wa mnyama aliyotangulia wa kutoka baharini. Kwa hiyo naye akawa na miaka 1260. Na kisha tukaona mnyama wa Ufunuo 17 ambaye naye ana miaka 1012, 1260 kwa mtiririko ule ambao tulikuwa tumeujadili katika somo la kwanza. Kwa wanyama hawa wote pamoja na hili joka wanafanya jumla ya miaka 4480. Na tukasema ya kwamba kwa sababu hili joka linaonekana ni unabii ulioko katika kuzaliwa kwa mtoto ambaye ni Yesu, basi miaka yote kuanzia Yesu mpaka kuelekea mwisho wa wanyama hawa au falme za dunia utachukua miaka 4480. Lakini tukasema kuna kitu tunatakiwa kujadili katika somo hili ambalo ni vita na joka kwa miaka 12 ya unabii. Itakuwepo tofauti kidogo kwa sababu tumeambiwa lile joka lenye pembe 10 lilionekana linamngoja, lenyewe lilijiandaa mapema kabla ya huyu mtoto hajazaliwa. Kwa hiyo miaka yake haianzii moja kwa moja pale alipozaliwa mtoto, lilianza nyuma kwa sababu lilikuwa na matayarisho fulani. Sasa somo la leo litatusaidia kuondoa huo mwaka ambao alianza kujiandaa, alafu tutaendelea. Kwa hiyo katika somo hili vita na joka kwa miaka 12, tutaangalia Ufunuo 12, yule mwanamke ambaye anaonekana pale anachukiwa na hili joka, anatakiwa kuzaa mtoto na huyo mtoto akachukuliwa kwenda mbinguni. Tutajua huyo mwanamke ni nani, lile jua linalomfunika ni nini, mwezi unaomfunika ni nini, na zile nyota ni kitu gani. Alafu tutaangalia taratibu ambazo zimejadiliwa hapo katika huo unabii kwa kipindi ambacho kimetajwa katika somo hili. Kwa hiyo hapo ndipo tulipoishia kwenye somo lililopita, miaka 4880, lakini hapa sasa tutaipunguza kidogo kwa namna nyingine ambayo inatupa miaka 12 taslimu ya unabii. Tuanze na Ufunuo sura ya 12, maono ya kuzaliwa huyu mtoto, yule mwanamke pamoja na joka jekundu. Biblia inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo ammeze mtoto wake au amle mtoto wake. Kwa hiyo hii ndio sababu tulisema ya kwamba katika somo la leo tutahitaji kutofautisha kidogo zile pembe 10, kwa sababu joka hili lilijitayarisha kummeza huyu mtoto kabla hajazaliwa. Kwa hiyo kuna miaka inatangulia wakati joka linaambatana na huyu mwanamke, ila yule mtoto hajazaliwa. Sasa huyu mtoto ni nani? Fungu la 6. Yule mwanamke 5, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Katika historia ya watu watakatifu katika Israel na hata kabla ya Israel, wako watu kadhaa ambao waliwahi kuchukuliwa kwenda mbinguni. Tuna mfano wa Nabii Enoch katika kitabu cha Mwanzo, alitembea pamoja na Mungu akachukuliwa kwenda mbinguni, lakini Biblia haituambii kama aliketi katika kiti cha enzi. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mmojawapo ya watu waliotoka duniani, walizaliwa na mwanamke, lakini hakuketi katika kiti cha enzi. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kuwa Enoch. Katika zamani za wafalme tuna kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17, 18, 19 inazungumzia habari za Eliya nabii, naye alichukuliwa kwa gari la moto kwenda mbinguni, lakini yeye pia Biblia haituambii kama aliketi katika kiti cha enzi cha mbinguni. Tuna mtu mmoja aliyebaki, Yesu Kristo, ambaye katika kitabu cha Matendo 1 anachukuliwa kwenda mbinguni juu ya wingu. Ukiangalia fungu la 9, 10 mpaka 11, na malaika wanasema atarudi kwa jinsi hiyo hiyo. Huyu ndiye anayetajwa na Biblia kwamba aliketi katika kiti cha enzi cha mbinguni. Kwa hiyo kwa Ufunuo 12 tunaona ya kwamba mtoto anayezaliwa pale ni Yesu. Na kwa kuwa tunajua ya kwamba mwanamke aliyemzaa Yesu anaitwa Mariamu au Bikira Maria kama ambavyo Injili inamtafsiri wakati wa mwanzo wa Injili ya Mathayo na Luka.
Sasa miezi, mwezi, nyota 12 na jua kwa huyu mwanamke manake nini? Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 kina fumbo linaloeleza mambo haya. Kwa hiyo mwezi unaweza kuwa unamaanisha kitu chochote kwa watu wowote, lakini kwa mujibu wa Biblia kuna mtu mmoja tu aliyetafsiriwa jambo hilo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 fungu la 9 hadi 10 au 11, tuna ndoto ya Yusufu ambayo ina vielelezo hivi. Yusufu aliota ndoto na Biblia inasema 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Fungu la 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Kwa hiyo jua, kwa tafsiri ambayo mzee Yakobo aliitoa, anasema jua ni baba wa Yusufu ambaye ni Yakobo au Israel, baadaye aliitwa hivyo jina. Kwa hiyo Israeli ndiyo jua, alafu mwezi ni mama wa Yusufu au mke wa Israel, na nyota 11 ni watoto 11 wa Israeli, ukimtoa huyu Yusufu aliyeota ndoto. Kwa maneno mengine sasa, kwenye maono yetu ya Ufunuo 12 tuna jua, tuna mwezi, tuna nyota 12, manake na Yusufu naye yumo. Hii ni familia nzima ya Yakobo au wana wa Israeli. Israeli na mke wake wamezaa watoto 12, na hawa ndio wanaotengeneza kitu tunachokiona kimemzingira yule mwanamke katika Ufunuo 12. Kwa hiyo huyu mwanamke tumeona alizaa mtoto, na huyu mtoto aliyeketi katika kiti cha enzi ni Yesu. Sasa Yesu amezaliwa na Mariamu, na huyu Mariamu ni mzawa au ni sehemu ya familia ya Israeli. Ndiyo tafsiri nayo tunayoonyeshwa ya pale ya kwamba huyu mwanamke amezingirwa na familia ya Yakobo. Lakini tutajifunza jambo jingine. Hiyo ni namna ya kwanza ya kumwona huyu mwanamke. Jambo la pili tunaloliangalia mwanamke kwa mujibu wa unabii ni mji. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17, yule mnyama ambaye tumemwangalia mwekundu mwenye majina ya makufuru alikuwa na keti juu ya mnyama huyo kulikuwa na mwanamke. Biblia inasema, tuanzie Ufunuo 17 fungu la kwanza. Anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vitasa saba akasema nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa hiyo huyu mwanamke akaonekana. Ula tatu, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru na mwenye vichwa saba na pembe 10. Huyu mnyama tumekwisha kumzungumza. Kazi yetu hapa sasa ni kumwangalia huyu mwanamke ni kitu gani. Fungu la 18 ambalo ni fungu la mwisho la sura ya 17 linatoa tafsiri ya huyu mwanamke ni kitu gani. Fungu la 18, yani Ufunuo 17 fungu la 18, Biblia inasema, na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza tumemuona yule mama katika Ufunuo 12 ni Mariamu aliyemzaa Yesu. Kwa hiyo ni mwanamke wa kawaida mwenye familia, mwenye asili yake kama familia ya Yakobo. Lakini tafsiri ya pili tunayoipata ya mwanamke katika unabii ni mji. Kwa maneno mengine sasa, yule mwanamke ni mji ambao unakaliwa na familia ya Yakobo mwenyewe na mke wake na watoto wake, au ni mji wa mahali fulani ambapo ni center, ni kitovu cha Israel. Tunaweza tukaita hivyo. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ya kutafsiri mwanamke katika unabii kama mji, kama tulivyoona katika Ufunuo 17 fungu la 18 likitafsiri mwanamke anayeonekana. Sasa huyu mwanamke anaonekana ni kahaba au sio mwaminifu katika maisha yake ya ndoa, kwa hiyo anaonekana ni mwanamke kahaba. Lakini kuna kitu kinaweza kutokea kwa mwanamke ambaye sio kahaba. Yule tuliyemuona Ufunuo 12 hajatajwa kama ni kahaba. Kwa hiyo Isaya sura ya kwanza fungu la 21 inatupa picha pia ya tafsiri ya pili ya ambayo mwanamke au mji unaweza kufananishwa na mwanamke. Isaya 1 fungu la 21, Biblia inasema, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Kwa Kwa hiyo Ufunuo 17 tumeona mwanamke anaitwa ni kahaba, lakini kahaba yake kwa sababu ni mji, sio kahaba ya zinaa ya kama wanadamu walivyo, badala yake ni ukahaba wa kuacha kuwa mwaminifu na kuwa mji wenye dhuluma na wauaji. Biblia inasema katika Isaya 1:21, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Kwa hiyo kwa mfano sasa tumeona yule mwanamke alikuwa anazingirwa na familia ya Yakobo, ni Mariamu kama mzao wa Yakobo au wa Israel, lakini pia mji kama mwanamke basi itakuwa ni mji ambao wanakaa wana wa Israel au Yerusalemu, tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo sasa swali linauliza kwa mfano kwenye Isaya 1:21 kwamba kama ni Yerusalemu kwa mfano, Yerusalemu uliokuwa mji mwaminifu umegeukaje kuwa kahaba, ambao zamani kulikuwa na haki inakaa ndani yake, lakini sasa ni wauaji. Kwa hiyo hapo tumeangalia jambo hili ya kwamba mwanamke ile katika Ufunuo 12 ni mtu ambaye alimzaa Yesu, lakini pia ni mji ambamo Yesu alizaliwa, yani mji wa Yerusalemu au mji katika mojawapo ya miji katika Israel. Hilo ndilo sehemu ambayo tunaweza kuijadili huyu mwanamke wa Ufunuo 12 kwa utangulizi huo. Sasa Biblia inasema joka lilijiandaa kwa muda fulani ili mtoto akizaliwa limmeze. Muda huo wa mapigano kati ya huyu mwanamke na huyu mtoto akisumbuka sumbuka ndio tunataka kukiangalia katika Ufunuo 12 na kupata kiasi cha miaka ambayo imetumika. Kwa hiyo sehemu mbili zilitokea wakati huyu mwanamke anasumbuliwa na hili joka, alienda kujificha. Kwa sehemu ya kwanza alijificha mahali ambapo alikaa kwa siku 1260, kwa sababu huyu ni mtu mmoja wa kawaida hakamilishi siku 1260 kwa mfano wa unabii. Kwa hiyo ni miaka ya kawaida, siku 1260 ni miaka mitatu na nusu au miezi 42. Sehemu ya pili tutakwenda kuiangalia kama wakati, nyakati na nusu wakati. Mawili haya hayafanani. Hatua ya kwanza, mahali alipojificha. Biblia inasema yule mwanamke, Ufunuo 12 fungu la 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Siku 1260 mahali alipokuwa ameandaliwa, akakimbilia huko. Sehemu ya pili tunajifunza katika Ufunuo hiyo hiyo 12 fungu la 14, nianzie fungu la 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake ambapo hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Sasa jambo hili, mambo haya mawili yanaonekana kama kitu kimoja, lakini hapa Biblia imesema huku anakwenda kulishwa kwa wakati, kwa nyakati na nusu wakati. Wakati ni mwaka, kwa hiyo anaenda kulishwa kwa mwaka, kwa miaka na nusu mwaka. Kwa sababu kule kumetajwa siku 1260 ambayo ni miaka mitatu na nusu, sehemu kubwa ya wasomaji wa unabii wamechukulia kwamba ile miaka mitatu na nusu ni sawa na kipindi hiki kinachotajwa hapa cha wakati na nyakati na nusu wakati. Kwa hiyo utakuta baadhi ya watafsiri wengine wa maandiko sasa wanabadilisha sehemu hii kutoka wakati, nyakati na nusu wakati ili pasomeke wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Jambo hilo sio sawa, kama tutakavyokwenda kuangalia muda mfupi katika somo hili leo. Sasa turudi Mathayo 2 kwa ajili ya kufafanua maono ya kuzaliwa kwa Yesu pamoja na changamoto alizokutana nazo na hata kukimbia kujificha huku na kule. Kitabu cha Mathayo 2 kinatupa ya kwamba Yesu alipozaliwa alikuwa na sehemu mbili za kujificha. Moja, alikwenda kujificha Misri, na alipotoka Misri baada ya kufa Herode aliyekuwa anatafuta kumuua wakati anazaliwa, kwa mfano wa hili joka, alirudi Yerusalemu, na pale akasikia ya kwamba mtawala mpya aliyopo ni mtoto wa Herode yule aliyekufa. Kwa hiyo wakaona bado maisha yao sio salama, wakapewa njozi nyingine ya kwenda kujificha Galilaya. Kwa hiyo sehemu hizi ni sehemu mbili tofauti na nyakati walizokaa ni nyakati mbili tofauti kama tunavyosoma hapa. Biblia inasema katika Mathayo 2, Yesu alipozaliwa, fungu la kwanza, katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yao. Fungu la 7, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Kwa hiyo watu wale wakaenda, lakini Biblia inasema walipofika, Roho wa Mungu aliwaongoza kwenda wasirudi kwa Herode, kwa sababu hakuwa na nia njema na huyu mtoto. Mathayo 2 fungu la 13 Biblia inaongeza, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amuangamize. Kwa hiyo sehemu ya kwanza walikokimbilia ni Misri. Na jambo la pili, walipokaa huko Misri, baadaye Herode huyo alikufa. Kwa muda gani? Ndio kile kipindi cha kwanza tunachoambiwa mahali alipokimbilia kwa siku 1260. Maficho ya pili, fungu la 19, Mathayo 2. Hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye ushike njia kwenda nchi ya Israel, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye akafika nchi ya Israel. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi, mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na nabii, ataitwa Mnazarayo. Kwa hiyo nimesoma Mathayo 2:19 mpaka 23. Kwa hiyo sehemu ya kwanza alijificha Misri, sehemu ya pili akajificha Nazareti huko Galilaya. Sasa maficho haya ya Misri na yale ya Galilaya sio maficho ya kulingana kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu sehemu ya kwanza ni siku 1260, sehemu ya pili ni wakati, nyakati na nusu wakati, mwaka, miaka na nusu mwaka. Sasa miaka mingapi hatujui, lakini kwa hatua inayofuata sasa tunataka tujue ni miaka mingapi aliyojificha huko Galilaya. Kitabu cha Luka sura ya pili kinataja ya kwamba Yesu aliendelea kufichwa utotoni mwake mpaka alipotimiza miaka 12, ndipo sasa muda wa kujificha ukawa umekoma, akaanza ibada za kawaida. Na kwa sababu ya kuwa wazazi walikuwa wamemficha, wanaenda ibada zile peke yao, hata alipotimiza miaka 12 wakaenda naye, walimsahau kwa sababu hawajazoea kwenda naye, kwa kuwa walikuwa wakimficha miaka yote. Mathayo 2, samahani, Luka 2 fungu la 40 mpaka 42, Biblia inasema yule mtoto akakua, au nianzie 39. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama walivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Kwa hiyo mtoto huyu waliendelea kumficha mpaka akatimiza miaka 12. Sasa hiyo inatupa picha ya kwamba yale maficho ya kwanza ya siku 1260 au miaka mitatu na nusu, tukiongeza na haya maficho ya huku Galilaya, wakati, nyakati na nusu wakati, jumla yake inatupa miaka 12. Vita ikakoma, sasa mtoto huyu akawa huru. Kwa hiyo wakati, nyakati ni miaka kiasi gani? Tutachukua kwamba miaka mitatu na nusu ongeza hii nyakati tusizozijua, jumla ni miaka 12. Kwa hiyo tukitoa tatu na nusu kwenye upande wa pili, tunabaki kwamba wakati, nyakati na nusu wakati sawa sawa na miaka 8 na nusu. 8 na nusu ni sawa na 1 kuongeza 7 kuongeza nusu. Kwa hiyo nyakati zile ambazo hatuzijui ni nyakati 7 na sio 3. Kwa hiyo jumla ya kipindi ambacho amejificha Misri miaka mitatu na nusu au siku 1260, na Galilaya amejificha miaka 8 na nusu au siku 3060. Jumla ya siku hizi zote zinafanya miaka 12 ya unabii, ambayo tukiipanua sasa iendane na hao wanyama wa falme za kidunia itakuwa ni miaka 12, kila mwaka una siku 360, jumla ni siku 4320. Hatua hii inatubakisha hatua moja kusawazisha lile hitaji la ile miaka ya joka lilianza kumngoja huyu mtoto tangu lini. Sasa kwa kuwa tuliona ya kwamba wale wanyama kuanzia pembe 10 za joka, mnyama wa Ufunuo wa kwanza na mnyama wa pili, alafu na ile wa Ufunuo 17, jumla ni miaka 4880.
Na hapa tumepata ya kwamba miaka yote ambayo Yesu anapitia katika taabu hii ni siku 4320 au miaka 12. Kwa hiyo tunakuwa na tofauti ya 4480 toa 4320, tunabaki na miaka 160. Kwa hiyo hili joka lilijiweka tayari kumshambulia huyu mtoto kuanzia mwaka wa 160 kabla mtoto hajazaliwa. Kwa kalenda yetu ya kidunia tunaweza kusema joka lilijiandaa au lilianza kuwa na uhusiano na huyu mwanamke mwaka wa 160 kabla ya Kristo kuzaliwa. Sasa hii inatupa picha joka ni kitu gani? Tunajua kwamba Herode ni joka kama ambavyo Biblia imesema ilitafuta kumuua mtoto. Lakini maana nyingine hili joka ni wafalme ule ambao Herode alikuwa anasimama badala yao, ufalme wa Rumi. Kwa hiyo kwa kuona hivi ya kwamba lile joka limeanza kuwa na uhusiano na Rumi, na mji wa Israeli au ule mwanamke tangu mwaka wa 160 kabla ya Kristo. Historia inaonyesha ya kwamba Warumi walipata mkataba, Waisraeli waliomba wakati wa Makabayo, waliomba msaada kwa Warumi kwa mujibu wa katiba wawasaidie kupigana na falme za Kiyunani za wakati ule. Na baadaye mwaka wa 63 sasa wakabadilika kutoka kuwa mkataba wa kusaidiana wakaja kuwatawala kimabavu mpaka Yesu anazaliwa, wakati Israeli iko chini ya utawala wa Kirumi. Lakini tokea hapo ilianza kama mapatano, na sasa hapa unabii unatuonyesha joka lilikuwa tayari kummeza huyo mtoto ili kuathiri ufalme wote wa Israeli. Somo letu la tatu litakomea hapo, na karibuni kwa ajili ya somo la nne.